Watoto wa jamii ya kifugaji Maasai wenye rika la Lion ndio wenye jukumu la kuchunga mifugo katika familia zao. Wanapotoka nyumbani asubuhi kwenda kuchunga mifugo hiyo, wana jukumu la kuhakikisha kuwa mifugo hiyo inashiba na iko salama. Sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009, mtoto hapaswi kutumikishwa kufanya kazi ngumu na hatarishi. Shirika lisilokuwa la kiserikali la Kinapa hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara chini ya ufadhili wa UNDP limewezesha wanawake kupata elimu ya kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa kuanzisha jukwaa. Akiwa kijiji cha Lolela, kata ya Lolela, wilayani Kiteto mkoani Manyara, mratibu wa kitengo cha jinsia wanawake na watoto Paulina Ngurumwa anaeleza watoto wa kiume wa jamii ya kifugaji Maasai wanavyonyanyasika.
Nyoka ni zake, wanyama wakali ni wake, vumbi ni lake, Alafu havai vizuri, hamnunulii nguo nzuri mpya kutoka mnadani.
Ore ilasuriak tentim naa ore ng'uesi pookin entim naa ore enterit naa enenye. Minyang'aki naa irkarash sidan ng'ejuko sinye oing'ua ormudada.
Ile nguo yake ya mwisho iliyochakaa chakaa ndo anavalishwa huyo anayeenda.
Ore ake duo noshi siatin naitau ninye.
Ore eitu enya endaa nejokini olayioni tudumunye inorriki iloho.
Anahangaishwa au anasumbuliwa akitoka machungani, bado hajapumzika nyumbani, anatumwa kila mahali au anaagizwa kila mahali. Hapo hapo hapati muda mzuri wa kupumzika, wakati kesho yake inamsubiri aende tena machungani.
Jukwaa hili la Alole litakuwa na jukumu la kushiriki kamilifu kulinda, kutunza, kuendeleza maeneo ya malisho na maeneo ya shughuli za kiasili, matambiko na alalili. Afisa maendeleo ya jamii Kiteto akizungumzia umuhimu wa jukwaa hili anasema mbali na wanawake hao kukutana na kujiinua kiuchumi, hawapaswi kuwafanyia ukatili wenzi wao.
Mama ndo walezi wa familia, walezi wa baba, ndo waume zetu, walezi sisi, walezi wa watoto wetu.
Amu yiok Yiok loibung' lelo payiani, yiok oibung' inkera, ata kama tenitum ntumot naabaya mpisai naabaya nitum nyoo, yiok ake niabori.
Haijalishi tumekuwaje kiuchumi. Tuendelee kuwaheshimu kwa baba kwa namna yoyote ile.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.